Neema, jiandae Mheshimiwa Festo Sanga, jiandae Mheshimiwa Kainja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia katika hii hoja ambayo imewasilishwa na mwenyekiti wenye viti wa kamati hapo mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ningependa kutumia nafasi hii kuendelea kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Dr. Samia kwa namna wanavyofanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii. Katika kamati tulijadili mambo mengi. Mengine yameweza kuingia katika taarifa, lakini mambo mengine hayakuweza kuingia. Lakini niseme tu kuna baadhi ya mambo, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuyaongelea kama sehemu ya kukazia au kutoa ushauri kwa bunge letu ili mnapokuwa mnatoa maelekezo kwa serikali yaweze kufanyiwa kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona katika taarifa swala la wastaafu kulazimika kupewa nyaraka zenye namba ya malipo kwa ajili ya kulipa madeni yao, madeni ya waajiri wao ili wapate mafao limeonekana. Na ni ukweli kwamba hata ningekuwa ni mimi, kama hiyo ndio fursa ya kuweza kunifanya nipate mafao yangu, ningeweza kufanya, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini nilikuwa na ombi maalum kwa bunge lako tukufu kuwaelekeza mifuko ambayo ilibainika watumishi wao walitoa namba za malipo kwa watumishi wastaafu wakaenda kulipa, zile fedha zirejeshwe, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia ningeomba watusaidie kutoa maelekezo, yani bunge lako tukufu litusaidie kutoa maelekezo kwa serikali, iwe ni marufuku na mwiko kwa mtumishi yoyote kulipa fedha, yani kushindwa kulipwa mafao yake eti kwa sababu wao walishindwa kufuatilia michango yao kwa waajiri wao. Kwa hilo nitamani kama bunge tuweze kulichukua na kulifanyia kazi, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujielekeza pia kwenye programu ya kukuza ujuzi nchini. Tunaipongeza serikali kwa hatua iliyofikia ya kufanya jitihada ya kuendelea kuwajengea vijana wetu ujuzi mbalimbali. Tulifanya ziara, tuliwaona vijana, tuliwakuta ni vijana wenye furaha, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini ilionekana kuwa kwamba katika lengo la serikali ilikuwa ni kuwafikia vijana 136 kwa mwaka, na mpaka saa hizi serikali inafikia vijana 12,000 tu, ambayo ni sawasawa na asilimia 8.82 tu. Kwa nilikuwa na maombi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaelekeza serikali kuwa na lengo la dhati, dhamira ya dhati ya kuhakikisha wanafikia hili lengo la vijana 136,000, na kama haiwezekani basi angalau wafike asilimia 50, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia kulikuwa na changamoto wakati wa mafunzo kwamba ule muda wanaopewa vijana muda hautoshi. Kwa kuna baadhi ya vitu nakuta hawafundishwi wanapokuwa kwenye hayo mafunzo, na vyeti wakati mwingine unakuta hawapatiwi kwa sababu hawajafuzu ile kozi ipasavyo. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika utusaidie kuielekeza bunge lako tukufu isaidie kuielekeza serikali wanapokuwa wanatoa mafunzo haya wazingatie muda maalum wa yale mafunzo, lakini pia watusaidie kuwapatia wale vijana vifaa ambavyo wataenda kuanzia kazi baada ya pale. Haina watu vijana wanapatiwa mafunzo halafu baada ya hapo wanakuwa wanarudi nyumbani kukaa, hawajapewa mkopo, hawajapewa vifaa na vitu kama hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na hizi program mbalimbali kwenye wizara tofauti za kukuza ujuzi kwa vijana. Mfano tunafahamu kilimo wana program ya BBT, lakini wizara ya mifugo pia ina namna inavyoendelea kukuza vipaji vya vijana. Lakini tunaona kwenye michezo TAMISEMI wana program ambazo zinasaidia kukuza ujuzi wa vijana. Hakuna uratibu ambao umewekwa, yani hakuna kitengo au bodi, yani hakuna bodi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuratibu hizi program zote. Kwa nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako hili tukufu, serikali iweze kuiwezesha hii ofisi ya Waziri Mkuu kwenye upande wa ajira, kazi, Vijana na wenye ulemavu waweze kuwa na uratibu ili tuwe na namna nzuri ya kupata data za vijana ambao wamejengewa uwezo. Usipokuwa na uratibu madhubuti kwa ajili ya hawa vijana, tutakuwa tunafanya kama marudio. Kijana huyo huyo anaenda kujengewa uwezo huku, anaenda kujengewa uwezo huku, kitu ambacho kinakuwa si kizuri kwa maslahi ya taifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la mikopo. Tunafahamu dhamira ya serikali kuanzisha mifuko ya mikopo kwenye wizara mbalimbali kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ilikuwa ni nia njema kabisa. Lakini kumekuwa na mtiririko au mwendelezo wa kupanga bajeti ya ambayo itatolewa kwenye hii mifuko ya mikopo, lakini haiendi. Kama kwenye hii wizara ya maendeleo ya jamii tunaona kulikuwa na imetengwa bilioni 1 kwamba iwe inatolewa kila mwaka kwenye mfuko wa vijana, the same applied. Lakini hizi fedha haziendi, almost 6 years mpaka saizi hawajapatiwa hizo fedha. Kwa hiyo unakuta ile mifuko inadumaa, haina fedha. Lakini na kwa ile fedha ambayo ipo, ambayo inakuwa revolved, yani ile fedha ambayo ilitolewa awali ambayo inatakiwa iwe revolved, fedha nyingi ziko kwenye halmashauri hawarejeshi, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia bunge lako hili tukufu kama sehemu ya maazimio ya bunge, waziri wa TAMISEMI azielekeze halmashauri zake kuhakikisha zinatoa hizo fedha kwenye hiyo mifuko, yani zirejeshwe hizo fedha badala ya kukaa na fedha za serikali, fedha hizo za wizara kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia ningependa kuongelea swala la mabenki ambayo yanaenda kwa wananchi kuwafungulisha akaunti kwa lazima kwa kigezo kwamba watawapatia mikopo. Imekuwa ni changamoto Mheshimiwa Naibu Spika, watu wanafunguliwa akaunti halafu katika kufunguliwa akaunti wanaahidiwa mikopo. Mikopo hawapewi, fedha zao za kufungulia akaunti zinaenda na wakati mwingine zinapotelea huko huko. Kumekuwa na kesi hii ambayo kwa kweli haituweki vizuri kwa wananchi wetu. Serikali yetu inaonekana ina watu wababaishaji ambao hawawezi kucontrol haya mabenki kuchukua hizo fedha kwa wananchi. Mimi najaribu tu kuimagine, ukiongelea wananchi 500,000 wakachangishwa 10,000 kufungua akaunti ni almost bilioni 5, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo pia nitaka kuomba serikali ielekezwe mabenki yote ambao walienda kufungua akaunti kwa kigezo kwamba watatoa mikopo wapeleke fedha kwa wananchi. Na mbaya zaidi wanatutumia wanasiasa tufanye hamasa kwa wananchi wetu, kitu ambacho kinatuweka kwenye hali ngumu ya kisiasa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba pia niweze kuchangia kwenye upande wa afya kidogo. Tumekuwa na utaratibu wa kwamba rufaa zote zinazotolewa kwenye nchi yetu uelekeo ni India. Nitamani kufahamu kwamba serikali ina mpango gani wa kuhakikisha sasa tunaongeza nchi za kuweza kutoa rufaa kama tutakuwa na wagonjwa ambao wamezidiwa. Haiwezekaniki kila kesi ni India, kila kesi ni India. Kwa nini kusiwe na nchi mbadala zingine ambazo nazo tunaweza tukafanya nazo kazi kwa upande wa afya, Mheshimiwa Naibu Spika? Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kupewa nafasi. Asante. Naunga mkono hoja.
Asante.